Basi.
Mchakarikaji Smart.
Alright, ni mchakarikaji Smart. Tunazo klabu kubwa Dar es Salaam, Tanzania, lakini leo tupo na msemaji wa klabu ya Yanga.
Yanga.
Ehe.
Dar es Salaam Tanzania, klabu kubwa ni moja tu ambayo ni namba 3 kwa ubora Afrika. Yanga.
Na anaulizwa msemaji lakini.
Kwani msemaji nani hapa?
Mimi ni mtangazaji.
Yaani una kiede mswede wewe.
Wewe umesema kuna tunazo klabu. Mimi nimekutajia moja.
Nimekuuliza. Nimekuuliza. Asante kwa kushiriki.
Au Dina ana mashaka na hilo.
Au niondoke?
Eh? Ondoka tu utatusaidia.
Baridi tu nitaenda.
Maana najua hapa atatusumbua tu.
Yaani inaonekana kama ilikuwa kwamba hamna umuhimu wa kuja Ali Kamwe. Wewe ulikuwa unamaliza kila kitu.
Wewe unasemaje?
Kweli.
Na mimi nimejibu ili uongee.
Kwa sababu ndio maana watu wanalalamikaga Tanzania wanalipwa kidogo. Wewe ulipwi.
Yeye anafanya kazi nyingi.
Anayelipwa yupo. Ufanye kazi nyingi.
Sikiliza, kuna nafasi yako hapa.
Jamani, mchakarikaji Smart wetu leo ni msemaji wa klabu
Ya Yanga.
Ya Yanga.
Sio mtu mwingine, msemaji wa klabu ya Yanga.
Ali wa klabu Bwana Ali Kamwe.
Kamwe.
Karibu jioni ya leo.
Asante sana.
Najua ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Kama unavyotuona utatuona tu, tabia zetu, akili zetu, mambo yetu utayaona.
Na hayo yote uliyoona ndio umefanya tuajiriwe.
Na kuna watu wamekuja na dawa huko.
Okay, haya, mimi nimekualika, nimekukaribisha. Wapenzi wa mpira hao
Mpira wewe upendi?
kidogo sana.
Kuna mipira mingi.
Mimi nina michezo yangu nayoipenda.
Na ambayo si hatuigusi michezo yake.
Oh.
Huyu kwenye michezo yake atakuja kukuuliza.
Ukigusa umeumia.
Kwanza
Mimi nina michezo yangu nayoipenda.
No, unajua mimi nikikutana na mtu ambaye hashabikii mpira, kazi yangu kubwa ni kumconvince ashabikie Yanga.
apende mpira.
Unajua ukishapenda Yanga automatic unaelekea kupenda mpira.
Okay.
Unakuja kupenda burudani. Kwa burudani ile inakushawishi sasa na wewe upende mpira. Dina, karibu Yanga.
Sawa. Nikijiunga mnanilipa?
Sawa yako, unataka kulipwa? Hapana. Yanga ni timu ya wananchi.
Ala.
Wananchi ndio wanatakiwa walipe ili club iendelee kusurvive.
Kwa hiyo natakiwa niwalipe kujiunga Yanga.
Nakupa kadi yetu ya wanachama kwa shilingi 24,000.
Da. Ngoja niendelee kufikiria.
Ili alete maendeleo kwenye klabu ya wananchi.
Ngoja niendelee kufikiria.
Wananchi ndio wanaleta maendeleo kwenye klabu ya wananchi. Kwa mfano mimi Ali, mimi napenda mpira sana, lakini sio vilabu vya Tanzania.
Kama unapenda mpira, wewe ulishawahi kuipenda Yanga.
Sio kweli.
Kuna mahali ulishakuwa Yanga, Yanga ya kushawishi kupenda mpira.
Sio kweli.
Hakuna namna mtu akapenda mpira akapishana na Yanga.
Basi mimi ndo wa kwanza. Mimi napenda sana mpira lakini sio wa Tanzania.
Unapenda mpira wa nje. Nje unashabikia klabu gani?
Manchester United.
Manchester United. Huyu anaweza kweli asiwe Yanga.
Na mimi
Kwa shida zile.
na unaona kwa mfano nyinyi mnaona Manchester ina shida, ila mimi inanipa hela. Vile vile ina shida zake.
Wewe unamuua.
Mimi napata hela. Kwa hiyo unaona jinsi gani hata kwenye corona kuna watu waliumia wengine wakapata hela.
Wakapata hela.
Sasa na mimi nimetumia hiyo matatizo kutengeneza hela. Kwa hiyo mimi napata hela kila siku kwa Man U. Ndio maana naipenda.
Kwa sababu ikifika mechi Man U
Mimi nakaa upande mwingine.
sawa.
Aya, Ali karibu sana.
Nachagua andaki.
Asante sana, asante sana.
Mimi nitakuwa Yanga kimoyomoyo kwa mbali kwa muda huu ambao wewe upo hapa.
Inatosha, inatosha.
Inatosha, sawa.
Vipi kazi?
Huyo bwana.
Bwana, swali la kwanza hilo.
La kwanza kabisa, vipi kazi?
Alhamdulillah, kazi inakwenda vizuri kabisa. Yanga ni familia. Familia kwa maana ukishafika pale ni rahisi ku adjust na kuzoeana na watu wa pale, kuzoea culture ya club. Na sisi Yanga tuna utaratibu mzuri sana. Haupewi ajira Yanga kama sio mwanachama wa klabu yetu.
Mwanachama.
Kwa hiyo maana yake ukija pale unakuja kwenye familia yako.
Kwa toka wakati huo ujawa msemaji ulikuwa mwana Yanga.
Yes, mimi toka mdogo.
Okay.
Nimerithishwa club hizi, club tunarithishwa hizi. Kuna mahala unafika una
Walianza babu aka
sababu familia baba ni Simba, mama ni Yanga.
Oh.
Ulishawahi kuhisi ipo siku utapata nafasi kama hiyo ulioipata sasa hivi?
Mimi ndoto zangu hata wakati naingia kwenye uandishi wa habari, ndoto yangu kubwa ilikuwa siku moja nije kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga.
Mwenyekiti.
Na ndoto hii nilitengeneza siku ambayo Yanga tulifungwa na Simba goli 5. Ile siku nilikuwa niko uwanjani, roho ikaniuma sana. Nikatoka pale tukatembea tukaja klabuni. Sababu kawaida miaka ile ilikuwa mechi ikiisha mnatembea mnakuja klabuni hapa, tunauza kahawa mnakaa pale.
Kuja kujadili yaliyotokea uwanjani.
Kilichotokea pale, kaa nimekaa pale nasikiliza mazungumzo pale, wengine wanakaa wanalaumu viongozi, mwenyekiti kafanya hivi kafanya hivi, kana okay, kumbe mateso tuliyopata leo haya ni kwa sababu ya mwenyekiti.
Ya mwenyekiti.
Ngoja mimi niende nyumbani nikaongeze shule, umri usogee. Sababu nilikuwa naamini yule mwenyekiti wa Yanga lazima uwe mzee. Ngoja umri usogee, shule iwepo, kuna siku nitakuja
Uwe mzee.
Nitatue matatizo yao naolia leo.
Sio matatizo, hii goli 5 zirudi kwanza.
5.
Zikisharudi hizi sasa mwenyekiti wangu amefanikiwa.
Kwa hiyo ndoto bado ipo ya mwenyekiti.
Kwa hiyo sasa hivi
Hapana, yaani sasa hivi Yanga tumeshampata president ambaye kila mwana Yanga anatamani yule bwana aendelee kukaa muda mrefu. Kwa hiyo kwa nafasi
Kama rais wa China.
China sio wamefanikiwa.
yes. Kwa hiyo kwa mambo ambayo anafanyia klabu yetu, mafanikio ambayo tunayaona, ana mwaka mmoja na miezi kadhaa hapa, lakini mafanikio ni makubwa.
Achievement kubwa kuliko hata nani yake.
Yes, klabu yetu ina zaidi ya miaka 80, lakini chini yake kwenye mwaka mmoja tumeweza kucheza fainali ya CAF Confederation. Safari hii tunakaribia kucheza kwenye hatua makundi, tumeweza kuchukua ubingwa, tumeweza kuset record ya unbeaten. Kwa hiyo kuna mafanikio mengi ambayo kama taasisi tumeyapata kwa muda mfupi chini ya uongozi wa rais wetu Engineer Hersi. Kwa hiyo tunaamini mtu huyu kama atakaa miaka 10, inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia uhai, klabu yetu inaweza ikapaa zaidi. Hapa Twalibu aligusia, tumeshika nafasi ya 3 kwa ubora barani Afrika.
Ndio.
Maana kama mtu huyu atakaa muda mrefu tutafika namba 1.
Kwa wasiojua labda nafasi ya kwanza iko nani ya ubora barani Afrika?
Nafasi ya kwanza, Priva kumbuka takwimu vizuri. Nafasi ya kwanza, yes.
Kwenye Afrika.
Kama Yanga ya tatu, wa kwanza nani?
Kama Yanga, yes.
Al Ahly alikuwa
Al Ahly wa
Nafikiri
Kwanza Ahly.
Wa pili?
iko, yes, kwa sababu imetolewa na
Ahly na Wydad, then tunafuata sisi.
Okay.
shirikisho la kutunza takwimu na historia ya mchezo wa mpira wa miguu duniani. Ndio wanatengeneza takwimu. Kwa kila msimu wana count numbers za performance ya timu husika, wanatoa takwimu. Kwa hiyo kwa msimu ule uliopita sisi tuliweza kuja kwenye nafasi ya 3 kwa performance yetu ya ndani na michuano ya kimataifa.
Na jumla, kati ya jumla ya klabu ngapi unakuta zinatazamwa?
Okay.
Ni za ligi zote za Afrika, si ndio?
Yes, ni ligi zote za Afrika. Wana count numbers performance yako ya local tournament na ulofia kwenye stage ya international mnaenda kufanya nini?
Mimi binafsi nimefanikiwa kukaa na watu wa aina mbili, wajinga kabisa na wenye akili nyingi. Mimi niko katikati, mimi ndio nawaga napima huyu ana akili, huyu ana.
Ila kazi unafanya nao sana wale wa chini kabisa.
Lakini nikikuangalia wewe unajitofautisha vipi na wasemaji wengine? Kwa sababu kuna kitu nitakwambia ukishamaliza kujibu kama uko kwenye kundi gani.
Kwamba ulimpima yupo kundi la wajinga au walio na akili.
Kwenye kundi gani? Nini tofauti ya Ali Kamwe na wasemaji wengine?
Sitaki kuzungumzia wasemaji wengine wa timu nyingine, nataka nibakie kwenye klabu yangu ya Yanga. Wasemaji waliopita wamefanya mengi mazuri. Yaani duniani wanasema hakuna kitu kipya mtu unaweza ukaja nacho. Wamefanya mengi mazuri. Kaka yangu kina Sendeu, kuja kina Jerry hapa, kuja kina Dismas Ten, Bumbuli, Haji, yes, Kizuguto naye.
Kazuguto.
Kila mmoja alikuwa na flavor yake na aina yake. Lakini kubwa ni kuhakikisha taasisi yetu, kile kiunganishi cha mawasiliano kati ya taasisi na wanachama na media hizi na stakeholders wengine kinafanya kazi ipasavyo. Kwa hiyo mimi nakuja kuboresha, nakuja kuongeza, nasema ile ice on the cake, yes.
Walipoishia.
Kama foundation tayari ipo. Kwa sisi tunakuja kuongeza ile ice kwamba okay, sasa hivi tupo katika hivi, teknolojia ikoje, tuongeze kitu fulani tuweze kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo hakuna upekee sana wa Ali Kamwe na watu wengine, bali ni ufanyaji kazi tu kusema tunaboresha yale ambayo wameyafanya wengine.
Okay, leo hii mmezungumza ama mmezindua kampeni ya Key Day. Kwa nini Key Day?
Kwa nini Key Day? Key Day kwa asiyefahamu kama dada yangu Dina Marios.
Key Day.
Key Day ni siku maalum ambayo tumempa au tumeichagua kwa ajili ya kumtengeneza mchezaji wetu Stephane Aziz Ki kuelekea mchezo wetu wa marudiano dhidi ya El Merreikh.
Slogan hiyo.
Yes, kwa nini
Tena hapo mkisema key day mimi nilikuwa nimewaza funguo.
na ni funguo kweli.
Ndio hiyo maana yake.
Yule mchezaji anaitwa Stephane Aziz Ki.
Key.
Lakini ile ki ukiitamka mtu anajua ni funguo, lakini ki yake ni KI, ndio jina lake.
Ai.
Lakini ile ki ambayo watu wanaitamka ndio tumeichukua sisi. Na kwa nini tumesema funguo?
Niyo mmechukua key funguo.
Yes.
Influencer kama ile alivyokosea Doto Magari, influencer ndio imeenda.
Influenza.
Anaposema influence.
Influencer. Klabu yetu sisi licha ya kupata mafanikio makubwa la season kwenye CAF Confederation, tuna muda mrefu sana hatujacheza hatua ya makundi ya Champions League. Hii ni michuano tofauti, shirikisho na ligi ya mabingwa.
Yes.
Huku ligi ya mabingwa last time tunacheza group stage Ni 1998. Dino, ulikuwa wapi muda huo?
Mwaka gani?
98.
So kwanza wewe useme ulikuwa wapi?
Namaliza la saba.
98 ulikuwa meza la saba. Hello. Zamani sana.
Walikuwa wanakula sana miogo kwa mkeba.
Mimi niko Los Angeles. Unaona? Watanzania tupendani.
Hawakubali.
Nilikuwepo mimi wanakataa.
Kwa hiyo
Basi tuseme ndio.
Yes. Kwa nini danganye?
tuna muda mrefu sana hatujacheza hiyo hatua ya makundi. Maana kila tunapofanya hiyo attempt kuna namna tunashindwa kwenda mbele.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema season hii kama Yanga tutafute namna ya kufungua mlango mgumu ambao uko mbele yetu.
Kwa nini hapa tupiti?
Yes. Kwa nini hatuwezi kupenetrate hapa kwenda hatua?
Hatimaye
Ndio tukasema safari hii tuite Key Day. Tuwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu na wapenzi wa Young Africans. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya kuhakikisha timu yetu inakwenda hatua ya makundi.
Kila mmoja
Kila mmoja. Kwa maana ya wachezaji, wajibu wao ni kwenda kupambana pale kwenye pitch, technical staff ni kuiandaa timu kiufundi, viongozi kazi yetu ni kuhakikisha kila ambacho player wanakihitaji kwenye mchezo huu wanakipata.
wanapata.
Lakini sisi upande wetu mashabiki, kwenye football shabiki ni mchezaji wa 12.
Ndio.
Namba 1 lazima uje uwanjani. Na ukija uwanjani unakuja kushangilia. Sasa hamasa ambayo itamconvince mtu kwamba anakuja uwanjani, sisi msimu huu tunajaribu kutengeneza, wasema kama ni mechi zetu ziwe kama event, kama kuna mtoko fulani, isiwe tu njoo ushangilie mpira, njoo kuna entertainment nyingine ambazo tutakutana nazo. Kwa hiyo tumetengeneza namna ambavyo mashabiki watakuja, namna ambavyo utapiga dress code yako, utakuja kwenye hiyo mechi kutoka nyumbani, watu wajue wewe unakwenda uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu ni key day, lazima kila mwananchi siku hiyo, kama una geto funga, toka na funguo yako. Kama una gari lipaki, njoo na funguo yako.
Ndio na funguo yao.
Boda boda ipaki, njoo na funguo yako. Na kama wewe ni mwenye nyumba na nyumba yako kuna watu wa makoro wapo ndani, makoro wapo ndani,
Ndio wapangaji tu.
Wafungie.
Wafungie.
funga geti, wewe usiulize mtu, funga geti, njoo uwanjani.
Waache makolo ndani.
Waache, hawana shughuli gani za Jumamosi shehe?
Sio shughuli yao.
Sio shughuli yao. Wewe funga geti kwenye nyumba, njoo Azam Complex. Kwa hiyo kila mwanachama wa Yanga siku hiyo anatakiwa
Na kama kuna kolo mwenye nyumba amfungie mwenye nyumba, mpangaji, si ndio?
Yaani kama baba mwenye nyumba ndo kolo.
Kama baba mwenye nyumba kolo amfungie
kwanza hawana hiyo hela kumiliki nyumba. Kumiliki nyumba
Sasa hapo umeandaa hii campaign. Ya kwanza ilikuwa ni ya Max ambayo ilikuwa ni kuchomekea.
ya Max.
Na watu wengi walikuwa wanategemea kwamba kampeni ya Aziz Ki kwa sababu anapenda kukwida pensi kwa ndani, watu wakasema ni muda wa kuonyesha mapaja sasa.
kunja pensi.
Unaona, alafu ikaja kuwa tofauti. Mpoki naye leo hii alikuwa na mashaka, anasema alikuwa alivyoona ile umeweka uko saluni kichwa kimechafuka, akasema mimi kwenye kipara changu hiki nitawekaje bleach au niweke kwenye ndevu?
Kaje bridge. Sasa yes.
Sasa kwa nini hii mmefikiria kuweka funguo na sio kukuda pensi?
Hatujazuia mtu. Mimi nimekuja nimepiga kijunga changu. Oh, nimepiga pensi yangu bwana. Hatujazuia mtu kuvaa pensi.
Kweli?
Yes, nimepiga pensi yangu.
Lakini funguo muhimu.
Funguo ndio kitu ambacho kama club ndio ujumbe wetu tunaopeleka kwa watu. Kwamba nataka tufungue mlango twende kwenye hatua makundi. Ila sasa kodi yako wewe ukipiga kijunga chako njoo nacho. Kuna mtu kanitumia picha hapa amekunja jinsi, yani jinsi amejaribu kuikunja ifanane na style ya Azizi. Watu wameanza kuhamasika, wanatengeneza vitu mbalimbali.
Okay, kabla tujaenda kwenye maandalizi ya mchezo, kuna kitu ambacho mimi nimeona tofauti sana kwako. Tumezoea tukisikia slogan zinatoka lakini hazina impact na mchezo husika. Lakini tangu umeingia kuwa afisa habari wa Yanga, kumekuwa na slogan na kuifanya game ya mpira wa miguu ikawa na burudani extra ambayo inamfanya mtu ashawishike kwenda, mfano kama vile kumweka DJ Ali B, kuzungumzia matukio ambayo yanamfanya mshabiki aonekane hata akitoka ndani akiwa amevaa jezi ya Yanga, lakini mtu ajue yule anakwenda kwenye kitu fulani. Haya mawazo uliyatoa wapi, ama nini ambacho kilikutuma kuone kwamba slogan iweze kumbeba shabiki ambaye pia atakuwa anatambulika mtoko wake unafanana na njia hii?
Yes, kwanza mimi naamini hata ambao walikuwa wanatumia slogan yako mafanikio ambao waliyapata kwenye hamasa. Ziko slogan zilitolewa hapa na zilitikisa nchi. Nchi nzima ilikuwa inazungumza hizo slogan. Mimi ambacho nimejaribu kufanya kushirikiana na wenzangu kwenye idara, lakini pia na idara nyingine za club kama idara yetu ya masoko, idara yetu ya wanachama, ni kutengeneza aina nyingine ya hamasa. Ikiwa ni slogan inakwenda, afu kuna wakati unafika watu kama wanazoea hivi, kwa hiyo ile hamasa inakuwa chini. Kwa hiyo tutengeneze aina nyingine ya hamasa. Hata hapa naamini mnakwenda baada ya muda kipindi mnakuja mnakaa, bana program yetu turekebishe segment fulani ianze, nyingine iende hivi.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwenye kuboresha
Maboresho.
Maboresho.
hamasa, tukasema safari hii tusiwekeze nguvu kwenye slogan, tuwekeze nguvu kwenye kuwapa wachezaji wetu mechi, kuzibrand mechi kupitia wachezaji wetu. Na zina faida nyingi apart na hiyo watu kuja. Promotion ya kwanza tulifanya ya Maxi ilimuuza yule mchezaji kwenye kila mtaa ambako watu walikuwa wanaamka, mtu kama kachomekea. Ukiuliza, Yanga wanacheza bana, kuna mtu anaitwa Max.
Na swala la kuchomekea lilikuwepo miaka yote.
Ilikuwa miaka yote. Yanga wana mechi ile kwa mtu anaitwa Max. Kwa hiyo rahisi yule mtu kuanza kumfuatilia Max ni nani?
Yeah. Na of course akifuatiliwa mchezaji imefuatiliwa timu.
Kufuatiliwa Yanga. Kwa hiyo tukawa tuna brand wachezaji wetu kwa wakati mmoja, lakini pia tunaiuza mechi yetu. Kwa hata hii ya Stephane Aziz Ki yupo, amecheza Yanga, hii ni season yake pili, kashafanya mengi makubwa, lakini this time tunamsogeza kwenye maana ambayo atakumbukwa zaidi, kwamba wakati fulani tunakwenda group stage, Yanga tulimtumia Aziz Ki kama ufunguo wetu ya kwenda kwenye hatua hiyo.
Okay.
Umesema unatoa shule.
Shule kwa
Umesema unatoa shule ya mashabiki kwenda kiwanjani kwenye hatua ya makundi. Nilisikia kitu kama hiko ukizungumza.
Ulisikia wapi?
Nimesikia leo ukizungumza. Mimi nimesikiliza kupitia YouTube live kwenu.
No, sikusema kwamba natoa shule, nilisema kwamba sisi Yanga hatujawahi kwenda. Maana mtu aliniuliza swali, mmetaka kufanya nini? Yanga mmeonekana mnapenda sana sherehe. Mmepanga kufanya nini mkienda kwenye hatua ya makundi? Nikaambia sisi tunakwenda kufundisha watu namna ya kucelebrate. Sisi haya yatakuwa mafanikio yetu kwenda hatua ya makundi.
Ndio shule yenyewe hiyo.
Kwa hiyo sisi kama taasisi hatutakiwi kufata watu wengine wamefanyaje, wamesherehekea. Sisi kama Yanga kila achievement yetu tunakwenda kuisherehekea.
Nilisikia hivi karibuni mmekuja na azimio kwamba wasemaji wa timu za Simba na Yanga yenu katika hiki kipindi ambacho mnacheza zile timu za ligi za kimataifa mtakuwa mnasapotiana yani.
Nchi za kimataifa.
Hili linawezekanaje?
Na sio azimio specific kwa wasemaji, ni azimio kwa ajili ya taasisi. Sio jukumu la msemaji tu mmoja ndio unakuwa hivi, hapana.
Okay.
Maana kama wewe ni shabiki wa Yanga, ni shabiki wa Simba, wa Azam, wa Singida, ujumbe ule ni wetu wote, kwamba inapokuja mechi za kimataifa, mechi ambazo tunaiwakilisha mama Tanzania, tunakwenda kama Watanzania. Kija mechi za ndani ambazo tunagawana sasa njia, tunabakia tunagawana. Lakini inapokuja mechi ambazo Yanga inabeba bendera ya Tanzania inakwenda kuwakilisha, sababu unajua hata hizi mechi za Champions League popote pale ambapo mechi inatangazwa kwa lugha yoyote ile, watakwambia ni club Yanga kutoka Tanzania.
Mm.
Tanzania.
Inapokuja kutoka Tanzania inacheza dhidi ya timu fulani kutoka taifa fulani, maana yake Tanzania yetu inatangazwa pale.
Yeah.
Mm.
Sasa ni jambo la ajabu kuona Tanzania inatangazwa afu kuna Watanzania hawataki hiyo timu ya Tanzania ifanye vizuri,
Na tumesafiri kabisa kushangilia timu pinzani.
timu pinzani. Yes. Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, akasema lile jambo halimpendezi na alitoa maagizo public kabisa, bwana, nataka vilabu vyangu vya Tanzania viungane.
Mm.
Shazungumza jemedari wetu sisi huku chini utekelezaji kwa taasisi, sisi kama wasemaji sio waamuzi, wanaamua viongozi wakubwa, president kwenye klabu yetu, viongozi wengine ambao wanaamua, sisi tunakwenda kwenye utekelezaji.
Kwenye utekelezaji.
Bwana, kafanyeni mkutano huu, hamasisheni kwenye mechi za kimataifa, na tulifanikiwa. Last time tulifanya kwa ajili ya sisi tunakwenda Rwanda, Simba akawa anakwenda Zambia, Singida akawa anacheza Azam.
Mm. Ndio.
Azam kwa bahati mbaya yeye akawa ameshatolewa. Kwa hiyo tukaungana pale, japo kwenye ile press msemaji wa Simba mafuta kidogo alikata kwenye gari akakwama. Yeye anafanya kazi sehemu yenye shida mno.
Yaani hakuwa na hela ya mafuta.
Mafuta alikata, tukapata taarifa
Sasa nauza gari yule.
Ila mlimwambia lakini.
kapakiwa sehemu na traffic, anaambiwa subiri kidogo hapo. Wewe unaendesha wewe geji haionekani. Akaambiwa subiri kidogo, kwa nini tufanye press. Nilikuwa mimi, Thabiti Zakaria na Hussein Masanza wa Singida, tukazungumza na umoja bwana, umoja una raha yake. Hata kwenye maandiko ya dini yamesema, yani watu penye umoja Mwenyezi Mungu yupo hapo hapo kwenye hao watu.
Mm.
Tulivyoungana pale, ukifuatilia Simba alienda kule japo kimungu Mungu hivyo akapata 2-2. Sisi huku lile goli la kuchomoa dakika 96 shekhe, ni dua za Yanga ziliingia pale.
Baada ya nyie kuwa mshashinda 2 kule.
Wale hawana nuru ya kushinda mechi, bali na sisi kusema Mwenyezi Mungu asaidie. Tulivyoungana ndo dakika 96 akapata 2 ka 2-2. Sisi Yanga tukashinda Rwanda 2-2.
Jamani.
2-0.
2-2. Singida naye akashinda pale 1-0. Kwa hiyo unagundua ule umoja
Amen.
Kona huku Yanga kulikuwa kuna dua za Simba pia huku.
ukatusaidia. Pale ilipofika Rwanda nikwambie, tuliuliza kwanza kwenye kanuni. Baada ya sisi kumpa 2 El Merreikh, tukauliza haiwezekani CAF akafanya adjust kidogo ya kanuni ili Tanzania tushinde wote. Sisi Yanga ile goli 2 tutoe moja tulipeleke Zambia, ili nao wakipanda basi wakirudi waseme tumeshinda 3-2, na sisi Yanga tumeshinda 1-0 na Singida kashinda.
3-2.
Hii Tanzania imeshinda. Lakini kama hivyo mpo kwenye familia,
Mtaka kutengeneza triangle ikashindikana
kwenye familia unajua hamwezi kuwa wote ma genius.
kabisa.
Kuna mmoja atakuwa engineer, kuna mmoja fundi, ndiye atarithi kazi ya baba. Kwa hiyo tulijua katika watatu tutaombeana, kuna mmoja atarithi kazi ya baba.
Mmoja taisi kazi ya baba.
Kwa hili tunaenda vizuri.
Tunakwenda vizuri mpaka sasa hivi.
Mwanzo mzuri.
Tunakwenda vizuri.
Mimi kujua kuelekea kwenye hatua ya makundi. Sisi tunaombea, na mimi dua yangu nione Simba kama Watanzania.
We kama nani?
Au nataka nisimame kama nani?
Wewe unaonekana kama una ushabiki fulani.
Au kama Yakubu? Maana sasa hivi sio Yakubu pale, sasa hivi kuna Grayson Msigwa. Au nisimame kama Msigwa? Sisi ombi letu tunatamani tuone huu umoja. Umesema mwenyewe umoja una raha yake. Tunatamani tuone ukiendelea endapo Simba na Yanga wataingia kwenye hatua ya makundi.
Thubutu.
Tutarajie bado hapajachangamka.
Hapajachangamka bado. Wewe ngoja.
Tutarajie tutaona Ahmed Ally na Ali Kamwe mkikaa mkiombeana baraka kwenye hatua za makundi.
Bado.
Japo pengine mnaweza mkakutana mbeleni.
Inshallah.
Au labda wakikutana kundi moja. Maana inaweza ikatokea wakapangwa kundi moja.
Hivi kundi moja inawezekana?
Yes, kwenye
Unajua hata ukitamka hayo majina inaonekana huyu ni mkubwa kwa yule, kwa sababu huyu ni Ali Kamwe, yule Ahmed Ali, kwa huyu kamzaa yule.
Yule ni Ahmed Ally.
Kwa hiyo sema hata kwenye press huyu atangulie. Au unakuwa unakosea?
Sahihi, uko sahihi, uko sahihi kabisa. Na hilo halihitaji uchambuzi. Hilo limenyooka.
Lipo tu wana diplomasia tumeliona naitwa.
Kwa hiyo Simba dua za Yanga wanazo.
Sio la diplomasia. Wanazo na tunawaombea kheri. Hii mechi ya marudiano sisi tutacheza Jumamosi pale Azam Complex. Mwenyezi Mungu atusaidia, tutashinda, tutakwenda hatua inayofuatia.
Mtashinda.
Wao watacheza Jumapili.
Ndio.
Jumapili sisi tutakaa nyumbani.
Mtawaangalia.
Kuombea litakalotokea litokee.
Au mtakuwa mnaomba.
Nyie
Kwanza
Mkiwaombea.
mnaomba nini lolote litokee au washinde?
hapana, sisi tunaombea washinde. Unajua kwanza, unajua dua. Naweza mimi nikakuombea Mpoki wewe.
Niwe mweupe.
Nikakuombea Mpoki. Ukirudi baada ya miaka mitatu Mpoki nikakuombea labda utoke kwenye nyumba unaoishi sasa hivi, labda uishi kwenye floor labda ghorofa 3 hivi.
Huko ndo nakaa sasa hivi.
Unakaa sasa hivi. Basi dua nihamishe kwa Twalibu mfano.
Mpe huyo.
Bwana nikakuombea kule Temeke unapokaa kule. Maanake bwana anapokaa huyu
Umefika eh?
mwenye imefika kule. Mwenye ukishaona unakaa mahala alafu mwenyekiti wa serikali za mtaa anawajua wapangaji wake wote na
Oho.
Wote.
kila yaani unafika na nyumba ile kuna chumba kidogo kwa hapa, ujue mtaa hama. Una matatizo mengi.
Tumemwambia sana.
Watu Twalibu, naweza nikakuombea dua wewe ndani ya miaka miwili utoke kule uende maisha ya Mpoki.
Atoke kule. Yes, anapaogopa Mikocheni sio kwa nini.
Lakini bila jitihada zako huwezi kufika kwa Mpoki. Dua zako zifanye chochote kile.
Kabisa.
Mimi nitakuombea tu dua, Mungu atanisikiliza, lakini jitihada zako sasa na maandalizi yake yaweza kutufikisha kule.
Ndio zinakufikisha.
Kwa hiyo sisi tunaombea washinde.
Yeah. Jumapili.
Na tutakaa tutawaangalia. Wakishindwa sasa tutarudi. Mambo tunagiza tutasapotiana kwenda mbele.
Lakini kuzomeana hajakatazwa.
Ukipigwa ukibakia, sisi tuna wewe.
Kwa hiyo baada ya mechi nyinyi mnafungua.
Yaani sisi tutamwombea qualify aende mbele.
Ashinde.
Akipigwa.
Akipigwa.
Akipigwa si wameshaondoka wageni wale. Nabakia wenyewe, talizungumza Kitanzania sasa.
Linaongeleka.
Inaongeleka ndani.
Mambo yanarudi upya
Kazi sana.
pale pale. Lakini naona Yanga mko na kipindi kizuri. Yaani mwanzo wa ligi umeanza vizuri. Hii ni kumaanisha kwamba timu yenu
Tuna mwendelezo wa vipindi vizuri kutoka last season kuja mpaka sasa hivi. Na sisi wakati msimu umeisha ule wa 21 22, yes, eh? Watu 22
22, 23 tafadhali.
22 23.
23, 22 23, yes.
Tafadhali, tafadhali.
Wakati anaondoka kocha wetu Nasreddine Nabi, ondoka na baadhi ya wasaidizi wake kwenye benchi la ufundi, Unakuja kwenye timu pale unasikia Fiston Kalala Mayele top scorer wa timu michuano ya kimataifa, anafunga magoli mengi, anakuwa top scorer na yeye anaondoka.
Anaondoka.
Mashabiki wa Yanga ni kama walipata mshtuko hivi. Hii timu inaendaje kwenye
Nasikia Fei naye
Takuwaje?
ubora?
hayupo.
Mara naye Fei naye kachoka naye ugali sukari naye huyu. Hii timu itakwendaje? Sasa pale ndiko ambako Mwenyezi Mungu alikuja kuleta jibu ambalo watu wengi walikuwa wanaamini lakini hawaamini kwa 100%. Wachezaji hawa wote hawa hawafiki Yanga kwa bahati mbaya. Yuko mtu ambaye anawaona hawa wachezaji, anawaleta Yanga Africa.
Anawa scout.
Okay.
Kwa wakati sisi tunawaambia kwamba ili Yanga ibomoke, bomoeni hawa viongozi wetu. Watu wakasema hapana, sisi tukimbomoa Nabi akiondoka na Mayele yenye shughuli yenu imeisha.
Mmekwisha nyie.
Tukamwambia yes, tunaheshimu mchango wa Mayele, tunaheshimu akili ya Nabi. Lakini aliyemleta Nabi bado yupo.
Mastermind.
Maana yake anaweza akamuona mtu mwingine zaidi ya huyu akaja hapa.
Scout.
Ndio kilichotokea. Kati ameondoka Mayele, amekuja sasa hivi kina Max hao, amekuja kina Pacome, amekuja kwenye bench pale Master Gamondi. Ndio kwa mara ya kwanza nafikiri baada ya miaka 20 huko Yanga imempiga mtu 5-5 mfululizo kwenye ligi. Yaani haijai kutokea mtu anapigwa 5 leo juma ngapi, anapigwa 5 pia na juma ngapi inayofuatia. Sasa hayo ni ishara kwamba tuna viongozi imara, na sio tu viongozi imara, viongozi imara wanaojua mpira.
Mpira, yeah.
Unaweza ukawa kiongozi mzuri lakini unaongoza sehemu ambako wewe hujabobea nayo.
Au kama mzuri nyumbani kwako.
Okay. Basi na muda wetu si mzuri sana. Tumesema ni key what?
Key day.
Key day.
Na key day ili nini wewe usipate shida. Kama unasahau unashika tu funguo.
Funguo si.
Yeah, shika tu hii. Itingishe tu kidogo hiyo.
Key day. Juma ngapi hiyo?
Sasa Mpoki umfundishe Dadina kushika funguo.
Sasa mimi gari yangu haina funguo, mimi na fingerprint.
Na basi
Ina fingerprint?
Na
Alafu mimi siendeshi mimi.
Unaendeshwa?
Na drive.
Dereva basi ashike funguo.
Dereva ashike funguo.
Mlango wa nyumba.
Mlango wa nyumba unafungaje Mpoki na fingerprint?
Hatujafunga.
Ukifika ukiangalia nafunguka.
Basi tuondokeni.
Jioni ya leo.